Siri katika lugha ya ishara ni Bi Mary Sifuna. Mgeni studioni ni mchungaji Pastor Peter Situma kutokea kaunti ya Bungoma. Atajitambulisha mwenyewe tumjue kwa kina, kisha baadaye tuanze mazungumzo. Bwana Mchungaji Peter Situma, karibu sana.
Asante kwa kunikaribisha siku ya leo katika studio yenu.
Naam. Ndio.
Nimefurahia kuwa mahali hapa kwa sababu mmenialika.
Peter Situma ni nani kwa wale ambao hawaja kufahamu?
Amini. Peter Situma ni kijana wa kwanza kwa jamii kutokea kwa familia ya Yona Msee kule Sirisia Bokoli.
Ndio.
Baba alikuwa alihama Sirisia akakuja Machaha ya Bokoli hii, na tumekuwa pale, na mimi ni kijana wa kwanza kati ya vijana wanane, na nimefanya kazi hii ya uchungaji kwa muda sasa.
Ndio. Kwa sasa unahudumu katika kanisa lipi?
Ninafanya kazi katika Upendo Center Tembelela ya Misikhu. Tembelela ya Misikhu ni upande wa juu wa Misikhu.
Ndio.
Nafanya na bishop wangu anaitwa Martin Matanda na mama Jane Wanyonyi wako Bukembe.
Ndio. Miaka mingapi sasa ukikuwa mchungaji?
Miaka 18.
Muda mrefu.
Ndio.
Naona pia unapenda kujituma, unatembea na neno lako pia, neno la Mungu hili.
Hili ndio mambo yote. Hii ndio manual ya maisha.
Ndio.
Kwa sababu Muumba alipotuumba alitupatia neno ambalo utaenda nalo likusaidie katika safari hii. Kwa sababu kuna mahali ambapo tulitoka.
Yes.
Na kula ambapo tulitoka ndio penye hili neno lilitoka. Na yeye ndio hutupatia, hutusaidia, kutuelekeza ili tupate kujua tunaenda namna gani katika safari hii.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo yeye ndiye ametusaidia. Hii ndio manual.
Sasa tuseme full time wewe ni uchungaji tu ama kuna shughuli nyingine ambayo wewe hushughulika nayo?
Mimi ni full time, lakini sasa unajua katika maisha, kwa sababu ukisema full time pengine watu huchukua kwamba from Monday
Monday to Monday.
to Monday. Yes, we are ministers full time. Lakini sasa katika maisha kuna vitu tunafanya ili kujikimu, kwa sababu kuna mambo fulani inaweza kosekana katika maisha.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano fedha zinatakiwa, tuko na watoto.
Ndio.
Sasa kuna mambo yenye sisi huwa tunafanya, kwa mfano ukulima wa ng'ombe, tunakamua maziwa. Mimi huamka mapema 5, naamka mapema nikamue, kama hakuna mtu akunisaidia nikamue, nipeleke maziwa niuze, nirudi nyumbani nifanye shughuli za nepia, nikatie ng'ombe niandae, alafu ndio niende, kwa sababu mama mke wangu ili happen katika delocalization, akapelekwa Bukura kule mbali. Sasa mimi niko nyumbani mpaka mambo haya niyafanye.
Ndio.
Tuko na watoto wetu, lazima tuwalipie karo. So kando na uchungaji, lazima tufanye vitu zingine pia kujikimu kimaisha.
Ndio. Kweli.
Ndio.
Na sasa uchungaji, wajua wewe unashughulika na watu wengi tu, ndio maana nimekualika hapa tuzungumze mambo ambayo yanahusu jamii yetu hii. Sasa hivi tunavyozungumza leo Jumatatu, lakini wanafunzi wamekuwa katika likizo fupi.
Yes.
Yaliyosababisha likizo hii ya ghafla yalikuwa ni mambo ya migomo shuleni na kuchomwa kwa shule.
Ndio.
Tuzungumzie hili kidogo ya kwamba je, nini hiki kimesababisha kwamba mioto hii mingi tu katika shule mbalimbali ikasababisha tuwe na mapumziko mafupi kwa wanafunzi?
Asante kwa hilo swali. Unajua mambo ya watoto, jamii ni kama factory, vile mtu huwa inasababisha kuzalisha vitu fulani, kama Nzoia inasababisha vitu fulani kutokea.
Ndio.
Jamii hutoa watoto, na factory isipokuwa maintained, wazazi wasipoanza misingi ya jamii kwa njia maalum ambayo itasaidia watoto hao ambao wanawaanzisha katika, wanawaleta katika dunia, hapo ndio shida imetokea sana, kwa sababu jamii nyingi ambao tunatoa watoto, mambo imekuja imekuwa mingi sana. Watoto ambao tunawazaa wengine wanatoka katika jamii ambazo kuna ugomvi usiku na mchana. Watoto wengine baba na mama wanatoka kutafuta pesa, wamekaa kwa mikono ya maid. Watoto wengine wametoka katika jamii ambayo baba ni mlevi chakari, na wengine ni single parent. Na mambo haya yote hawa watoto saa ile wanakuja shuleni wanakutana pamoja katika shule hizi.
Ndio.
Sasa Hawa watoto background yao, na wengine wanatoka kwa misingi ambayo haina masomo hata kidogo. Unajua mtangazaji na baki, kuna jamii hata ulete ufundishe pole pole, ukiuliza swali hana jibu.
Mhm. Mhm.
Katika masomo ulikuwa unaona kwa mfano family ya kina wanyama wanacheza mpira na kila mtu anajua hiyo jamii mpira.
Mm.
Kuna jamii hakuna masomo hata kidogo. Sasa tulikuja tukafika mahali wanasema 100% transition, wakachukua watoto wote wakawaleta shuleni, wakawatupa hapo, wakawaweka pale, wakasema sasa wamekuja shuleni wote.
Mchanganyiko sasa. Mm. Mm.
Hawa wenye wazazi wao wengine hawapendi masomo, watoto wenye wengine kwao ni wanaitwanga tu daddy, wanaitwanga tu daddy.
Mhm. Mhm.
Hata ikifika wakati wa news huwezi kumnyang'anya remote.
Na unastahili uone habari bwana.
Unataka kuona habari, atalia ajiangushe chini mpaka waseme hey, patia huyu mtoto remote, daddy, daddy jamasa.
Mm.
Wanapembeleza.
Mhm.
Na sisi tukiangalia nyuma vile tulikuwa tunakuwa, haikuwa hivyo, ilikuwa viboko. Ukifanya makosa kiboko ilikuwa, na tukanyooka.
Mm. Mhm.
Na kuambia viboko ilitusaidia because there was no way ungefanya makosa na and anybody could punish you.
Mm.
Lakini tumekuja tumefika sasa kwa hizi jamii, hawa watoto wamekuwa watimu, na huwezi kurekebisha saa hii mtoto amekuwa mkubwa. Wanasema udongo upate ungali maji. Unapata mtoto angali mchanga ndio anamwambia kutukana watu ni vibaya. Lakini saa hii ukitukana, ukiambia mtoto wewe unafanya muda gani, mama yake atakuja atakwambia wewe unacheza, wachana na mtoto wangu.
Kilichokuwa cha jamii sasa kimegeuka, imekuwa ni individual.
Individual kitu hicho unasema mtoto nimempata, sisi tunapata, nimepata anavunja mahindi yangu.
Mm.
Hiyo ni wivu. Mimi najua wewe ni wivu tu, utakima tu mtoto wangu.
Hutaki mtoto wangu. Mm.
Na watoto wamekuwa ni wanatawala sasa. Na hii maneno vile imeingia, watoto wamekuwa na nguvu sana. Serikali ya nyumbani ikagawanyika sasa. Wamama pia wakaingia, wakaona sasa watoto ni wangu. Anaambia watoto, baba yenu, si mnaona yeye ni mlevi tu.
Hawapendelei.
Absent father.
Mm.
Baba ni absent kutoka nyumbani.
Mhm. Hapendelei mambo yako.
Baba hayuko nyumbani.
Mhm.
Yeye ako absent, haonekani nyumbani.
Ndio.
Na mama naye anachukua nafasi, anapindua serikali ya nyumbani.
Mhm. Mhm.
Nyumbani sasa baba yuko kwa picture.
Mm.
Mama ndiye anatawala sasa.
Mhm.
Mama ndiye anapanga, anasema hata shule mama ndiye anaenda siku ya wazazi.
Mm.
Siku ya kulipa pesa anafika huko anasema nimepatako tu hii mtoto wangu. Tunajua baba yako.
Mzee ametengwa.
Si unaona baba yako sasa hata yawe si mjomba wako alinitumia yako kidogo.
Mm.
Mtoto anaanza kuona mama ni bora kuliko baba.
Mhm.
Na baba ndio is supposed to be the head of the family, controlling things in the home.
Ndio. Mhm.
He is an absent father.
Ndio.
Ako sokoni kule.
Mhm.
Mambo imeharibika kwa boma. Na mama amefanya baba wengi wametengwa tu hivyo. Mtoto akifanya makosa, hata mama hawezi kumdiscipline. Anasema wewe, baba yake akikuja akijua, yani badala ya achukue jukumu kama mzazi, akemee mtoto ama amrekebishe ama amwadhibu, anasema ngoja baba yako atakuja, utaweza.
Majukumu ameachia mzazi mmoja.
Wamewachia mama na watoto wanaona mama sasa, mama amejipendekeza, ametake over serikali. In fact, wazazi wengi ukiambia watoto waende wapalilie miwa na uko na watoto sita, wanne watasema mama alisema mapuoni iko na nini, tunatakiwa tupalie mapuoni leo, tutapanga maybe next week.
Si leo. Mm.
Mswada wako na wewe ni baba kwa boma haipiti, na wewe ni baba, so wewe ni picha tu uko pale.
Nawekwa waiting.
Na these children wamefika mahali penye wana control. Nasikia shule nyingine walisema principal tutakuandikia.
Tutakuandikia wakati tutataka kurudi.
Ana wasichana pia shule nyingine ndio wamechoma shule. Sasa msichana kama huyo wakiona na kijana mwenye walichoma shule. Na wazazi imeleta shida katika boma mpaka kiwango ya kwamba watu wasema tufanyeje sasa, tufanyeje sasa, because hawa watoto chenye walikuwa wanataka wanapewa tu.
Jamii gani hiyo? Mm. Mhm.
Kwa shule wanasema tu basi imezeeka,
Nataka mpya.
tunataka basi mpya. Tukienda trip kwa wasichana bwana wanatuchekelea.
Wanatuchekelea.
Principal anasema, hii tutachoma hii basi. Wanawaletea basi ingine. Ati system ya shule ya music, system ya shule ya music imezeeka, haitoi music vizuri.
Mm.
Wanaongea.
Wanasema mtanunuliwa, mtanunuliwa. Msiharibu vitu.
Jamii imekuwa ya kubembeleza tu sasa.
They are delicate, they are not hard. Vijana they are delicate, they are delicate. Watu wa kulialia tu. Hata akioa bibi, bibi yake akimkosoa anasema now you have not even brought sugar. Jana tu tulikunywa tu uji. Anaenda kuambia mama yake, mama analia tena, analia na yeye ni mwanamume kwa boma yake, analia, anasema mama, bibi ananisumbua.
Mke amenionea.
Na mama anatoka huko, mama anatoka huko, wacha na mtoto wangu, kama umtaki wewe toka kwa hii boma uende. Wale watu wa kutetewa tu, ameoa na wanakaa na mama kwa jikoni, wanachapa mswada. Baba akiingia wanaahirisha kikao mpaka kesho, kwa sababu mambo yenye wanaongea jikoni yote sio mambo kawaida yenye naweza saidia kama jamii. Father apendwi kwa sababu ni mtu mwenye anaweza leta marekebisho. Alete marekebisho kwa jamii, aseme kwa hii boma huwezi kuuliza Nasimiyu ameenda wapi. Where is Jennifer? Saa hii ni saa 1 usiku. Jennifer ameenda wapi? Mama atasema huyu mtoto amekomaa. Wachana na watoto wako. Saa ile shida inatokea wanakuambia baba uhusike. Sasa wazazi wengi they are in a dilemma. They don't know what to do. Mambo yao sasa wazee, unaona pressure. Nilienda hospitali Webuye nikaona kliniki ya high blood pressure. Wazee ni wengi. Kwa sababu gani? Hii mambo yote imeharibu, watoto hawana nidhamu kwa boma. Unakuta msichana ambaye ako form 3 anapewa mimba na kijana ya standard 6. Unaangalia unasema, sasa msichana nani ameharibu mtoto?
Nani hapa?
Niambie. Mama
Wa kidato cha tatu na darasa la sita.
anampatia mimba namna gani? Wakati sisi tunasoma, ukiona msichana ako secondary unasema hey, bwana huyu amefaulu.
Huyu amefaulu.
Hata huwezi kufikiria katika mawazo yako kumuongelesha ukamwambia hey, wewe hey, utaanzia wapi? Lakini sasa mtoto wa primary anapatia mtoto wa secondary mimba, na kila boma iko na mtoto amezaa. Na hawa watoto tena, kitu ingine mtangazaji, wameingia katika mambo ya ngono, kwa sababu sisi baba alikuwa na radio ya Sanyo ya mbao.
Mapema.
Tulikuwa ukifungua na kulikuwa na kamoto pale, unafikiria hata kale kamoto katakuchoma. Huwezi. Lakini sasa mtoto ndiye ana simu yako, hata ndiye anakuambia leta nikuonyeshe. Anafungua simu, anaingia mpaka ndani. Wamejua hii vitu yote yenye sisi hatujui. Na hii vitu they are destructive forces. Kwa hiyo vitu yenye imesumbua they are two fold. Moja, foundational. Jamii nyingi foundation yao sio kwa Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi. Wengi wako tu kwa mambo yao. Baba is looking for money. Mama is looking for money. Baba ni mlevi, haonekani nyumbani. Mama ako peke yake. Na watoto they are on their own, wanajiongoza. Mama hawezi discipline mtoto. Unakuta tu watoto, hata watoto wengi hao wengine wamesukuma wazazi wao. Wengine wamepiga wazazi wao. Wameambia wazazi, ukitaka kuomba mama anakusumbua na anakuambia mama anafanya makosa na anakuambia ulikuwa unanichezea zamani. Saa hii niko na ndume. Jaribu utaona. Baba ananyamaza. Hakuwezi kukusaidia kazi. Unaenda kazi, unaenda unalima, yeye ako kwa cube anasikiza music. Ameweka ngoma. Ameweka ngoma inagonga, amechukua speaker ameweka kwa nyungu. Inapiga huko. Na wewe unafanya kazi. Ukikuja nakwambia nataka fare ya kwenda Bungoma. Unafikiri huyu hii ni jini ama ni mtoto?
Na tumebeba lawama, tumepeleka kwa walimu kwamba wao ndio wameshindwa majukumu yao kule shuleni. Kumbe majukumu tulianza nayo kushindwa huku nyumbani.
Na sasa hapo walimu pia ni wazazi. Mwalimu ako na bibi, ako na watoto nyumbani. Alafu wewe umeleta product yenye ilikushinda nyumbani tayari, umemletea yeye. Alafu saa hii sasa, kwa mfano tamu hii wamekata by 9 weeks.
Yes. Pressure.
Sasa mwalimu anatakiwa amke remedial 6, achape remedial, aingie lesson, asukume usiku tena aingie remedial. Jioni aende nyumbani kwa bibi yake pia ako na majukumu na mngoja.
Nyumbani kuna matata. Pia kuna matata nyumbani.
Kuna matata nyumbani, mambo yake pia haijakuwa solved.
Apart from that, walimu vile wako shuleni saa hii, kuna policies nyingi za serikali zinawasumbua. Kwa sababu mara moja unaweza sikia from today hakuna kiboko, mtoto asichape. Na ukienda kwa hizi mashule nyingi hata mtoto ana challenge mwalimu, kiboko walikataza. Education officers wakikuja wanawaambia watoto kiboko tuliondoa. Mwalimu yoyote akikutwanga kuja kwa office. Mwalimu, watoto wengine wanatwanga walimu, anatwanga madam anasema walikataza, wewe unatoka wapi? Sasa mtoto anafanya tu vitu, watoto wanatongozana tu huko, atipembeleza, ati usifukuze. Wanasema usifukuze mtoto school fees, usimdiscipline mtoto, watoto wamemea pembe. Walimu ndio wanalaumiwa hii maneno yote. Wako na vitu mingi, sijui tea party, sijui wako na nini wanafanya. Walimu wamebeba mzigo. Na mpaka wazazi sasa wanataka wawaachie walimu kila kitu. Hata watoto wakifunga shule, nilienda kwa shule nyingine yenye mnajua tu vizuri sitahitaji hapa. Wanasema mwalimu, hawa watoto wakifunga wasikuje nyumbani. Tafadhali tulipe pesa wakae na nyinyi.
Wakae na nyinyi. Wakae na nyinyi.
Wanakusumbua. Sasa watoto wamekuwa ni kama majini, majitu yenye wanaogopa paka wazazi. Because they don't know the basic foundation of life. Hawajui mzazi kama baba yako. Kwa mfano, ukikusa baba yako msukume watoto wako, Mungu atasababisha uzae wavulana. Na hawa wavulana watakutwanga pole vizuri sana. Kila mvulana, kwa sababu wewe ni mtu wa kutwanga wazazi. Unazaa watano, viboko kutoka kwa watoto tano kila siku. Laana hii inakuja. Na watoto wenye watakuja after itakuwa worse. Kwa sababu watoto hawasikii wazazi. Before uongee wamejibu. Na hii maneno yote haiwezi letwa shuleni walimu wa solve. Kwa sababu ingine ni foundation ya nyumbani. Wengine wamepita katika, hawakupita mtihani, walisema 100% transition. Na wakaleta wote.
Wanaona ni kama wanasumbuliwa. Hawataki kusoma.
Hawataki, yeye hataki masomo. Hata mwingine aliambia mwalimu, me I didn't want. Wakaambia chiefs waende round wakisanya watoto wenye wamekataa, wamewapeleka shule. Na unajua hii mambo ya mioto vile imekuja pia, unajua ina wengine imefungua mlango.
Ndio.
My brother, imefungua milango. You can get a rogue headmaster. Kuna rogue headmasters by the way, inatakiwa ujue. Wenye anafikiri sasa ile wanasema mzazi atagharamia.
Basi nachukua sasa
Na anajua 2 years I'll be out. Atasema watoto atasababisha moto ichome. Na wanasema kurudi 10,000. Basi. That is how much. Watoto population ya shule ni 2,000. That's how much money. Fanya
milioni kadhaa.
anamake. Hizi vitu ziko. Na watoto wenye wanatoka, kuna watoto wenye wanatoka Nairobi. Wewe unajua wakati ulikuwa unasoma ulikuwa unaona watoto wa Nairobi na attitude yao. Mtoto mwenye anatoka Dandora apite town aende asome Olympic Kibera. Na mtoto mwenye ametoka Machaha huko kwetu wanawekwa pamoja. Huyu ni mtoto mjuaji, anatoka anapandanga basi anafika nyumbani saa 5 na amezoea.
Ndio.
Watoto wa Nairobi wana maneno yao. Sasa wote wameletwa pamoja 100%. Sasa tumepata sasa mchanganyiko, quality imeshuka chini, watoto paka wapembelezwe. Ati mnataka nini? Mkate. Nisikia wengine walikaanga ng'ombe mbili wakakula.
Wenyewe wanafunzi wanachinja.
Wakamaliza. Na mzazi hakuji kusema we are sorry. Anakuja kusema my son. So tomorrow hii Kenya saa ile wataiachia watoto hawa. Wataenda wapi?
Wamelaumiwa pia viongozi wa kidini kwamba wao wana jukumu la kuelekeza shule. Sijui kama mnapewa nafasi katika hizi shule ambazo mnafadhili, kwa maanake kuna sponsors ambao ni dini.
Ya, shule ziko na maneno yao. Unajua shule iko na chaplain. Kila shule iko na chaplain. Na mambo ya wahubiri pia wako na matatizo yao. Kwa sababu Mungu vile aliumba na akaita wahubiri mbalimbali, kuna wahubiri ambao wako na capacity ya kukusaidia kwa shule if you have a spiritual problem. Na wewe unaweza kuwa ni chaplain, pengine huwezi kemea pepo likatoka, na hata hujui kama pepo liko. Because tumewahi kwenda kwa mashule zingine, ukienda kuhubiri mtu anakuja anauliza, analeta shida. Umehubiri kitabu gani ndio watoto wanapiga nduru? Unahubiri kitabu gani ndio watoto wanaanguka chini? Wewe ndio umeleta mashetani kwa hii shule. Lakini kama wahubiri wakishikana, they are spiritual. Kwa mfano, The other day in Kibingei, mwaka gani? Penye vitu ilikuwa inapiga mabati, inapiga watoto viboko. Hiyo ni spiritual problem. Huwezi ita education officer ukamwambia kuja uangalie kwa shule, hapana.
Kuna shida hapo.
So let the chaplain wa shule, kwa sababu saa hii iko under sponsors, wajue the capacity they can do. There are people, servants of God in this country, wenye watakuja kwa shule, aambie mtoto devil worship, akiomba na yeye mtoto atafunguliwa. Hautasema tu sponsor. Kuna watu Mungu amewateua. Hata katika mji wa Bungoma kuna watu wachungaji wazuri wenye wamepakwa mafuta, wakuje kwa shule wakusaidie, kwa sababu that is why you are there. Wewe una represent Mungu. Ingia hapo, enda mwambie mtumishi wa Mungu niko na shida. Nakumbuka kuna wakati kwa shule moja kulikuwa na mtoto alikuwa na kitambaa tu. Akikuja na hiyo kitambaa tu kwa darasa, akiweka kwa miguu hivi, watoto wote wanalala. Mtangazaji, mpaka watoto wanalia, mwalimu, usingizi, usingizi.
Sisi hatusikii.
Mpaka wakati walipotuita wakasema kuna usingizi. Form 2R usingizi imeingia. Tukaingia huko, tukaomba. Huyu mtoto Mungu akamsaidia, na hata alitoroka hiyo shule ya kuendelea kwa sababu mambo yake imejulikana. So wataweza laumu watu wa kidini, lakini watu wa dini pia wana sehemu. Wasimiliki watu, wasimiliki shule.
Wapeane nafasi pia.
Uliza, peana nafasi. Kuna watu wako na capacity ya kusaidia, because watoto wengine they are just rioters by nature.
Waje kwa shule yenu bwana.
They are just bad by nature. Hapendi mambo ya masomo, amekuja tu kuharibu. Anapenda kuinfluence wengine. Na wewe usipoita msaada kutoka nje, hautaweza peke yako. Lazima uite msaada, useme kuja mnisaidie, kuna kesi fulani. Usiseme hii shule we are the sponsors, nobody is coming in this school. Alafu unaweka nini? Alafu watoto wa mwisho unakuta wengine wanaamka usiku, wanatembea wamefunga macho, mwingine wakakamatwa Kimilili na uniform, amefunga macho nako uji tu. Amefunika macho, anatembea, anaongea peke yake mpaka wakamrudisha.
Hivyo hizi shule kumbe zina visanga bwana.
Shule ziko na visanga mingi. Mwingine anakuja, wengine wanatoka kwa madhabahu ya ajabu, wanakuja na biscuit, anapatia watoto wenzake usiku na kusikia nduru. Na watoto wameingia katika maneno mengi yenye lazima ukue kiroho. Ukikuwa kwa shule uombe sana, ndio Mungu akufunulie upate kufahamu what can I do to help these students.
Kuna lawama pia kwamba hawapewi nafasi hata wale ambao ni viongozi wa kidini na wanafunzi wa zamani, yani alumni, hawapewi nafasi ya kutoa huu ushauri ambao unatakikana.
Wanafunzi, Alumni iko na sehemu yake, because when they come in a school, wanafunzi wale ambao wanaweza kusaidika. Unajua kuna wanafunzi wengine ambao wako kama hii ndengu inakuanga very green, hawawezi kusaidika.
Hata mshauriwe vipi?
Tulienda kumwambia mwingine akasema mimi sitaki Mungu, mimi sitaki kusoma.
Tayari ameamua.
Na anaangalia nyumbani vile anaona baba usema nobody, my son, I am rich. Wewe chukua gari, wewe unachoenda na gari gani? Analeta hiyo shule. Akikuja anakuja na shopping. Kulikuwa na mwingine alikuwa wanamletea hotpot saa 11. Hakuli chakula ya dining.
Special.
Sasa Alumni wako na sehemu, kwa sababu akikuja kuna wale wataangalia waseme, mimi wakati nilikuja kwa hii shule nilikuja sina chochote. Baba yangu aliniuza ng'ombe akanileta, na nimesomea kwa hii shule na nimefanikiwa, ninafanya Safaricom Nairobi. Wale ambao wanaweza kuwa inspired watakuwa inspired. Lakini when we have a spiritual problem, hata Alumni wakuje haitaondoka. Alumni wako na sehemu yao ya kukuja kuinspire wale ambao wanawezekana. Kuna mtu mwenye tuliwahi hubiria tukamwambia, sasa wewe angalia baba yako kitanda yenye analalia. Nilienda nikumshauri, nikamwambia twende kwa bedroom ya baba yako. Ona mattress ya baba yako. Ni mattress ndogo ya 2 inch yenye imejikunja kabisa, na baba ameuza ng'ombe zote kwa nini? Na wewe unafanya. Mpaka akaanza kulia. Akasema, pastor, nitabadilika. Lakini kuna wale ambao wameingia katika mavitu zimekuja, madini zingine za ajabu zimekuja. Zimeingiza watoto. Kuna watu wamekuja wako na maneno yao ya ajabu, wanaingiza watoto. Mtoto anakuwa tofauti kabisa. Unakuta mtoto ako tu kwa room. In fact when they close their room, anakaa tu kwa room. Unaona mtoto wako akiingia, anaingia kwa room, anafunga.
Huwezi ingia.
Anaingia hapo tu, ananyamaza hapo.
Mzazi, you need to be close. What is happening to my son? Kwa sababu imekuwa sasa Illuminati ikikuja, they will talk to them and inspire them. Lakini sasa wakirudi nyumbani, watoto wengine they are just wako tu, mtoto anajitenga na wengine. Na huwezi kuona hii tabia ukajua amepata hii mambo shuleni. Amepata watoto wenye wanatoka wameingia kwa Freemason. Juzi tulikuwa na mwingine mwenye alikuwa na Google akakuta page yenye wanauliza, do you want to be rich? Yes, akatuma. Wakamuuliza, hey, do you want to be famous? Yes, akarudisha. How many brothers? Do you have parents? Yes, majina yao. Akaandika majina akatuma. Do you have your brothers? Name them. Akaandika majina ya ndugu zake akatuma. Haya, who do you love most? Sasa atume sasa. Na wakamuuliza, sasa huyo ndio tunataka sadaka na pesa yako inaingia kwa account. Na sasa wakati sasa na mama yake uzuri anaomba, mama ambaye ni muombezi anaombeanga watoto wake. Sasa wakati sadaka ilichelewa kwa sababu anatakiwa kusacrifice ndugu yake. Sasa hii mapepe ikaanza kumchapa usiku na kumnyonga. Mpaka wakati alikimbia kwa mama yake akasema, mimi nilikuwa nimeandika majina yenu, vitu vinanichapa usiku. Ndio tulienda tukamuombea. Ndio sasa amerudi shule, amefunguliwa. So Illuminati has a part. But the spiritual problem that we have, lazima Mungu tu asaidie, kwa sababu mtangazaji ni nisikie.
Lazima
Spiritual problem cannot be solved physically.
Kwa viboko.
Na hii vitu hata ukipiga, kuna msichana mwingine alikuwa anaenda kulala nje, akikuja baba yake anamuuliza, where are you coming from? Na analala chini kabla wamwambie lala. Wanamtwanga viboko kama 40. Jioni anaenda tena. Akikuja baba yake anamuuliza, where are you coming from? Na analala chini.
Amezoea.
Tukaambia baba yake, utaua huyu, mlete tu tuongee na yeye na akubali tuombe na yeye. Because it's a spiritual problem na imekamata watoto wetu na wameingia ndani kwa internet, kwa mtandao. Sisi hatukuwa na mtandao, wakati umebadilika. Hata wazazi wengine wakisema utwange mtoto wanafikiri unamchukia, lakini kiboko iko kwa Biblia, kwa imani. In Deuteronomy chapter 6 from verse 6 inasema, na hili neno lisitoke kinywani mwako mnapokaa, zungumuza hili neno, tafakari juu ya hili neno usiku na mchana. Mnatenda hili neno, mnaongea juu, mnapoketi kukaa, mnakula, ongea hili neno. That is where the solution will come from. The church will provide the solution, lakini inatakiwa mapema. Unajua saa hii tu mtoto mwenye amekuwa mkubwa, wewe ukisema tu uanze kutwanga vitoto, wasema tu leta viboko kwa shule, watoto hawataweza, haitawezekana. They are grown up. Udongo na upata ungali maji. Mtoto mdogo, what are you doing?
Anyoroshwe akiwa mdogo.
Nilienda mahali ingine, mtoto anakuja tu na kiboko ananinyorosha tu. Mama yake anasema, huyu mtoto ni mkali kama mjomba yake. Nikaona sasa huyu ataniua hapa. Mama yake badala kumkataza, sasa mimi ni mgeni, hata kama wamenishughulikia naona wanakimbia kimbia huku na huku. Lakini ati nitanyoroshwa tu hivi. Na kama furahi kanaenda tena kanarudi. Kananinyorosha, kananinyorosha. Sasa nikatai mtu nikakamata nikanyorosha pia. Sikukula hiyo chakula nikatoka nikaenda. Sasa watoto lazima tupate mapema. Mapema mtangazaji. Mapema. This is wrong. Umetoka wapi saa hii? You are not supposed to be outside this compound beyond 6 or 5. Na baba yako hapo na mama wanaongea one thing. Wanaongea pamoja. Mtoto anajua no escape.
Kweli.
Lakini mama anasema unauliza watoto hii maneno. Mwingine anauliza wewe unalala wapi? Mama anasema hii maneno hata wanafundishwa shuleni. Wewe hawa sio kama nyinyi. Hao wanajua. Sasa imeleta kizungumkuti kwa boma. Watoto ni wa baba. Baba yako na wawili, mama ndio majority. Ukiletwa msaada wasema as many as of this opinion say aye, the ayes have it.
Unakata. Mama ndio wengi.
Mama, mama, mama ndio yako na mama anapitishwa mshahara. So this one lazima spiritual solution must be sought.
Ndio.
Ndio ikipatikana utaona watoto wetu wanasema hata watoto wenye walikuwa wamesumbua. Sasa hivi tunakuwa na weekend challenge kwa mashule. Unakuta watoto wanakuja, Mwingine alileta vitu yenye anaibanga kwa shule. Hata mwingine alileta Bunsen burner, alikuwa ameiba kwa laboratory. Nikamuuliza, sasa Bunsen burner utaenda kuifanyia nini?
Nyumbani unafanyia nini?
Ameiba vitu kwa staff room, ameiba simu za walimu. Lakini wakati weekend challenge tukihubiri, unaona mtu analeta hii vitu nilikuwa nimechukua, pastor nisamee. Nimewacha. Mambo ya lesbianism, mambo ya homosexuality imeingia kwa mashule, masturbation watoto wameingia wameipata kwa mtandao. Lakini mwenye atawasaidia ni mwenye muumba. Gari ambayo inaitwa Toyota ikiharibika, baba, ukiwa nayo ikikusumbua, unapeleka Toyota Kenya.
Ndio. Wenyewe
Toyota Kenya utafika wakwambie wavae white overall kama madaktari, alafu waingie kwa hiyo gari, waweke kopi, watoe vitu fulani watupe huko, na after one week wakwambie kuja chukua gari yako.
wanashughulika.
Na maisha yakisumbua mwanadamu, arudi kwa Mungu mwenye alimuumba.
Basi shikilia hapo. Shikilia hapo, turudi katika awamu ya pili. Msikilizaji na mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni Hoja ya West TV, tunazungumza Pastor Peter Situma kutoka kaunti ya Bungoma hii. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet na mfasiri katika lugha ya ishara ni Bi Mary Sifuna. Awamu ya pili ni muda mfupi tu ujao.
Asante.
To save my son.
Great choice, Lauren!
Why me? You're her best friend. Girls are looking at you.
I'm taking her spot.
Hey, you know what? I thought your jump rope routine was really good.
Isn't that what you want from me? That's why I'm doing this. I'm doing this for us.
It's not working.
You got to plead with God so that he can do what only he can do. Then you got to get out of the way and let him do it. You need to do your fighting in prayer.
I keep fighting voices in my mind.
Like, if God was real, why would there be so much suffering in this world?
I'm afraid it's not good news.
Surrender. I will call upon your name.
West TV, tazama ilivyo.
Naam, karibu sana katika awamu ya pili hii ya Hoja ya West TV. Tunazungumza wa Pastor Peter Situma. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet na mfasiri katika lugha ya ishara ni Bi Mary Sifuna. Pastor Peter Situma, karibu sana katika awamu ya pili.
Asante.
Je, jamii imekosa enough role models ya kwamba sasa watoto hawaambiliki, hawasemezeki kwa sababu pia mfano katika jamii hamna?
Ninaweza kusema namna hiyo, imekuwa the world is worshiping material. Kama mtu aliua watu na akapata pesa, wanaona ni hero. Kwa sababu anatokea kwa kijiji, na hata wengine wanakuja kwa mashule, anasahau tulienda mahali ingine, mwingine akasema anasahau ako kwa shule, anasema sio lazima usome. Ndio, na tuko kwa shule tumeenda kuencourage watoto. Sasa amekuja na Prado na anasema mimi si kusoma. Ona gari yenye naendesha. So sio lazima usome. So that is not a role model. Watu wenye wako na watoto wanaona hata usiposoma utaendesha tu Prado. Watu wenye walifaulu na wanapewa nafasi hata katika mashule zetu, na wanakuja wanaongea vitu ambavyo haviwezi kuencourage mtoto. So role models in the kwa sababu watu wanafanya vituko vingi tu. Watu wamekosa mwelekeo na mambo maadili mazuri ambayo inaweza fundisha vijana, because kijana ukimwambia, zamani walikuwa wanasema watoto kama wa fulani, watoto wangu. Mvulana akifika umri wa kuoa wanasema boma kama la fulani. They refer boma yenye umeraise watoto kuanzia chini. Ukiingia kwa hiyo boma there is discipline. Huwezi kuta mtoto kwa barabara. Baba ame bring up watoto together with mom. Jioni ikifika wanaongea pamoja. Baba, nilikutuma Jessica Ki, ulienda?
Nilikutuma Eldoret, dadi nilienda sikupata yule mtu ambayo nini, akasema atakupigia simu kesho wakati nilipata mama akasema atamwambia akupigie. Hiyo maneno ya kuongea polepole haiko. Wazazi wengine bado wanafikiri they can use force.
Mm.
Sasa role model kwa jamii zimekosekana. Kuna wazee wenye walifanya mambo haya, na wakati vile inaendelea, time season inaenda, wazee wengi wanaondoka. Unakuta watoto wao, we see people in December. Saa hii December imekaribia, utaona watu wanaingia kwa kijiji.
Mhm.
Wewe haujui anafanya kazi gani. Mwingine anafika anasema come to Nairobi or come to Mombasa. There are jobs there. Watu vijana walitoka hapa wakaenda, mwingine wakawapeleka kuchuna majani Kiambu. Kiambu kuenda kuchuna majani, kijana hajazoea.
Mm.
Wengine karibu wakuje nyumbani kwa miguu. So role models wenyewe wanaongea ukweli.
Mhm.
Watu wanakuambia wakati sisi baba kuja tuongee, because you could go, baba anaweza kutuma. Sasa hilo anafanya makosa, enda ona mzee fulani. Ukisema tukienda unamkuta hapo, baba amekwambia, amesema nikuje nikuone.
Mm.
Kwa nini wewe unajibizana na baba yako?
Mhm.
Mzee anakuuliza pole pole kwa upendo, mpaka unaanza kuona kweli wananipenda na wananitakia mema. Lakini role models haikwa in our society wako, but how do you access? Maybe a few, they are very few and they are not recognized. People don't want. Kila mtu ako kivyake. Unaona? Kila mtu you want your family. Kwa nini nani huyu anataka nini? Tena you want to rate him, what does he have?
Mm.
Wewe mtu akikuwa na akikuja, hata wasichana hawa,
Mm.
mmoja akikuja, because mtu saila anaoleka, huanza life mapema na kijana mwenye ako chini, pengine alitrain kama mwalimu, na vile alitrain kama mwalimu, sasa ndiye akakuja na anataka msichana wako amuoe.
Mhm. Mhm.
Alafu mtu mwingine anakuja na Prado baba V8, hujui anafanya nini.
Mhm.
Na kwanza anasema I'm rushing to the airport. Na anakuchapa pesa kidogo, anasema 20,000, leo sina kitu.
Yeah, ana kitu leo lakini anakupa 20,000. Naona
Wewe baba unageuka mara moja, unaambia mtoto wako huyo mtu anakujanga hapa na baisikeli,
achana naye.
asikuje hapa tena, anataka kuniharibia.
Mm.
Role material, watu wamependa material, hawapendi mtu mwenye ako na hekima na maarifa, ameraise watoto wake from humble beginning.
Tunapenda material.
Na watu wenye wameraise watoto wao from humble beginnings, they are very strong foundations yenye hao watu hata ndio bado wanaendelea, wanaendelea.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Unaona watoto ni lawyer na watoto pia ni humble, wakikuja kwa kijiji hawatukani watu.
Mm. Mm.
Lakini watu wenye wako raised, unajua huwezi pika githeri kwa nini hii kitu yenye wewe inachemsha chai.
Gas.
Hapana. Hii yenye unaweka chai ukitaka ikue moto ipate moto.
Stove.
Sasa ile chai imekuwa baridi unaingiza ndani, inazungusha chai, alafu inakuwa microwave.
Mhm.
Huwezi kupika githeri na hiyo, inatoka chini.
Mm.
Sasa kama watu wanataka family mzuri, lazima waende chini, warudi chini, waanze ku where is my son? My son come jioni, ulisoma nini? So that role model itakuja, watu watasema angalia hiyo jamii. Mpaka siku hizi ukiona hata kuishi tu na watoto wa dada yako ni shida.
Mm.
Watoto hawajui kuuliza msichana, wanaongea straight, hawaulizangi wewe ni wa ukoo gani, hawaulizangi hiyo.
Mm.
Sasa fit story poa, wamemaliza, wametongozana, wamemaliza. Next unasikia ni mimba, na watu hawatembeleani baba. Kama zamani vile tulikuwa tunaenda kwa shangazi, hakuna hiyo. Sasa mtoto siku nyingine akitokea na ameoa mtoto wa dada yako, unaona anaangalia sura, unasema na huyu mtoto anafanana na dada yako.
Mhm.
Na kuambia mama yangu anasema kwao ni mwikupo huko.
Mm. Kumbe ni wenu kabisa.
Kumbe ni wenu. So role models are no are rare.
Mm.
And if they are there, they are not accepted because pengine hawana material mingi. Watu wanataka role model mwenye ako na pesa. Lakini role model, kuna watu wengine, kuna jamaa najua alikuwa anakata miwa na akajilipia na akasoma, saa yeye ni manager, na huyo akiita mtoto amwambie wewe work.
Mm.
Tukiwaita kwa chacha akiambia vijana work, wanaona. So role models who are there, they should be emulated, lakini ni wachache.
Mm.
Kweli.
Yes.
Na tukizungumzia vijana ambao wamekuzwa katika haya mazingira, pia tunaelekea katika uchaguzi na tutashuhudia, sijui kama itakuwa hali ile ile, tutafanyeje kujiepusha na hali kwamba vijana ndio wanatumika sana sana katika mambo ya kusukuma watu katika kipindi cha siasa? Tutafanyeje kuzuia hili hali ambayo imekuwepo kwa muda?
Unajua vijana ndio watu wa nguvu. Ndio watu wa nguvu na ndio majority. And they make things happen. Vijana, they are not slow. Kuna pastor rafiki yangu alikuwa ananiambia vijana wangu walinisaidia. Kuna mtu alikuja tu kanisani wa Ukona anataka kutwanga pastor. Na vijana wakamshika, wakazunguka naye, akasema kama sio vijana wangu ningemalizwa.
Ningemalizwa.
Lakini sasa vijana, they need to be directed positively. Kwa sababu sasa wanasiasa wengi wamejua vijana they are desperate.
Wako tu.
They don't have money but they are available. They can hire them on daily basis. Waende wawaambie enda tuanga fulani. Wanampatia 100 shillings, anaenda kutwanga mtu. Na anatwanga yule mtu ambaye watabaki naye baada ya mwanasiasa kwenda huko. Wakati hii status quo imeendelea kwa muda mrefu, tangia wakati enzi I've been around for some time, kwa sababu tulikuwa vijana siku za Kenyatta, wakati MP wetu alikuwa Nathan Munoko. Nathan Munoko alikuwa Minister for Works. Nilikuwa naona wanaimba na vijana ndio wanabeba mtu, wanabeba mtu kwa shingo hapa, wanamuinua, wanatembea na yeye, wanaimba na wanagawa pesa. Na pesa imekuwa imetuchanganya, let me say, kwa sababu hata saa zingine unakuta mtu amevaa t-shirt mbili, amevaa ya, wacha tuseme sasa party zenye ziko, amevaa ya Jubilee juu na ya ODM iko ndani.
ODM.
Na wakachunguza, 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 wakasema na hii ya yellow, hii ya yellow ni gani?
Akipata mkutano huu.
Wakakuta ni ODM, wanamtwanga. Sasa kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu people don't have money. We need to live, we need to survive.
Tunajigeuza.
Na hata watu wenyewe, hata pia sisi wachungaji, hata hujawahi fanya crusade, lakini unajikuta sasa wewe uko juu sana kwa mambo hii ya siasa huko mbele. Na sasa sisi tumealikwa tuhubiri Injili, na wewe ndio uko mbele, wewe kwa hii siasa tumeshika vijana, tunawaambia tunagawa pesa.
Kwa siasa.
So pesa imeshika watu. Lakini kama vijana wetu pia wangejiorganize kwa vikundi. Because now I see hata katika kama boda boda kwa mfano, they are in groups, wameregister vikundi, and they can talk with one voice. Some leaders ni watu wa kukuja tu after 5 years anakuja kugawa 50. After 5 years anarudi tena kugawa 50. Na anaenda kabisa. Lakini tunahitaji miradi yenye inaweza saidia hawa vijana wakuwe na kitu katika maisha yao, because 50 bob cannot do anything in the current situation. Sasa watu wa siasa wengi wameshika vijana, vikundi tu ya kutwanga watu tu na kuwabeba na kuwaimba na kumsifu, wanaimba mtu the whole day na kutwanga watu. Nowadays hapa Bungoma hata matanga ikikuwa mahali tunauliza tu nani anakuja, tunasema hapana, hapana.
Shida itakuwa ya amani kweli?
Sema hubiri haraka bwana, watakuja, watakuja.
Watakuja kusukumana.
Na wakikuja wanasimama kila mahali, na wewe unaongea, kumbe unaongea bwana kinyume na fulani, wana ngumi tatu.
Vita vinaanza.
Unaona huku imeanza furuku, imeanza viti vinavunjika, na ni vijana wanatumika. Maybe I, as a pastor, I want to appeal to our young men. You have a life to live. You have a wife, you have children. Tomorrow utazeeka, hutakuwa naimba. Utazeeka, utabeba huyo mwanasiasa kwa mgongo. Utafanya namna gani? What will you do? Look for something to do right now while you're still strong. Hiyo nguvu yako you can use it positively. Uitumie vizuri katika hiyo boma yako. Unaenda hapa sasa, ile unaenda Kiungani hapa, kuna mjamaa ako kwa akwota aneka, ako na ng'ombe 20, ako na ng'ombe chini, ako na kuku juu, ana make pesa, anatengeneza pesa. Ndugu yangu, kuna watu walikuja hii Bungoma, walicross River Nzoia na shati moja na longi. Sasa wako na hardware, wanaandika watoto wetu kazi.
Utafuta kwa bidii.
Walikuja na wakafocus ile 20,000, wanakuambia walianza na 5,000 na wamefanya vitu. Lakini watoto wetu, what politicians, they want us to remain poor so that They can manipulate you and use you to beat up your brother. Families zinavunjika. Wamama saa hii hajafika nyumbani.
Yuko katika msururu.
Furugu hizi zenye tumeongelea tu bado tu tena.
Siasa inachangia.
Siasa imechangia, siasa mbaya. Because hii kura mimi sijanunua. If I just wake up on the voting day na niende kwa polling station kupiga kura, nani atanisumbua?
Hakuna.
Naamua tu nikae na mke wangu niseme, fulani inaonekana anaweza kutusaidia. Na niende kwa polling station nipige kura.
Pige kura.
Na niende kwa matanga, mwenye anaongea maneno yake nimsikize, mwenye ataongea. Lakini sasa even heckling, hata kufanya maneno ya kutuma tu mtu aende washike mtu aende wapige yeye kwa miwa huko, vijana ndio wanatumika. So hii status quo itachange saa ile vijana watajiorganize, watambue. Even kwa Biblia iko kijana anaitwa the prodigal son. Kuna story tatu kwa Biblia ya vitu ambavyo vilipotea.
Ndio.
Kuna story ya shilingi ilipotea. Wanasema mwenye shilingi alifagia nyumba, akaitafuta, akaipata. Lost sheep. Aliwacha 99.
Kaenda kutafuta yule mmoja.
Akatafuta moja. Lakini lost son, baba yake hakuenda kumtafuta. Akili ilirudi.
Alirudi. Akajileta nyumbani.
Akasema, ai, nimeumia bwana.
Arudi kwetu.
Na sisi tumekuwa kama lost, watu ambao wamepotea.
Prodigal sons.
Akili pake irudi, useme utakuwa unabeba mwanasiasa kwa mgongo.
Hadi lini?
Wewe baba huwezi kutengeneza chakula kwa boma yako. Mama hawezi kukwambia leo enda kwa jikoni ututengenezee sima. Kwa mwanasiasa wewe ndio unapika ugali huko. Wewe ndio unasonga na kuambia watu panga line. Na mke wako hawezi kukwambia enda jikoni ututengenezee. What is wrong with you? So hii maneno lazima akili irudi.
Kweli.
What am I doing? What am I doing?
Nataka tumalizie kwa hili neno la mwisho tu, ili tukimalizia kwamba jamii jipange vipi, na dakika chache tu, jamii jipange vipi kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao, tusiwe na vurugu jamani.
Let families talk at family level. Foundation mzuri ya amani inatoka kwa family level. Saa ile baba wa boma achukue nafasi yake kama baba. Mimi kwa family yangu I take up a responsibility. Niongee na jamii yangu. Watoto wangu, habari, mmeshindaje? Hii maneno mnaonaje baba? Wanasema hivi na mimi natoa maoni yangu kwa upendo. Tuongee na watoto wetu. Unajua problem yenye tumekuwa nayo, mmoja niliona mzee mwingine alienda akapewa pesa na akakula peke yake. Sasa alikuja kuambia watoto wafuate, wakamwambia go to hell. Wewe umekula pesa alafu unakuja kutuambia hiyo. Hapana, tusiende kukula tukuje kuinfluence family. Tuongee na jamii yetu, tuambie we are a family. What do you think?
Kweli.
Mimi naona huyu fulani anaweza kutusaidia. Then when we do that, our children will listen to us, because wanasiasa hawana watoto wao, hata watoto wao watupangi mawe.
Ndio.
Watoto wetu ndio wanatumika vibaya. We should go back tuongee na watoto wetu. Families fulani ako wapi? Sijamuona siku mbili, akuje.
Ndio.
Tukiongea na yeye itakuwa vizuri.
Ndio. Asante Pastor Peter Situma huyu akizungumza katika hoja ya West TV. Najua tutakualika mara tena kwa sababu ndio mwanzo tu tunaanza mazungumzo haya. Mtazamaji, asante kwa kutenga muda na kutazama hoja ya West TV. Pastor Peter Situma anahudumu hapa Bungoma. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet, mfasiri katika lugha ya ishara ni Bi Mary Sifuna. Asante kwa utazamaji wako na kutakia wakati mwema.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Awabariki wote, abariki West TV.
Asante.
Thank you.
West TV, tazama ilivyo.
You made this poor little guy, so maybe you could help him out.
No. Please, God, send your Holy Spirit to save my son.
Great choice, Line!
Why me? You're her best friend. Girls are looking at you.
I'm taking her spot.
Hey, you know what? I thought your jump rope routine was really good.
Isn't that what you want from me? That's why I'm doing this. I'm doing this for us.
It's not working.
You got to plead with God so that he can do what only he can do. Then you got to get out of the way and let him do it. You need to do your fighting in prayer.
I keep fighting voices in my mind.
Like, if God was real, why Why would there be so much suffering in this world?
I'm afraid it's not good news.
I surrender.